Unadhani hisa ndiyo njia ya haraka ya kuwa tajiri? Ukweli ni huu, matajiri wengi wa dunia kama Warren Buffett, Elon Musk, hata Aliko Dangote, huzingatia uwekezaji mwingine. Leo, tutagundua sababu za siri kwa nini mabilionea wanakwepa soko la hisa. Matajiri wanapenda kutawala kikamilifu, kupanga biashara yao kwa mikakati yao wenyewe, kuweka bei, mauzo na upanuzi bila kujali wanunuzi wa hisa, kuepuka kujibu maswali ya kila mwezi kwa wadau. Kumbuka Buffett anasema, nikimiliki kampuni yote, ninafanya maamuzi kwa dakika 5, nikinunua hisa, napoteza miezi. Soko la hisa ni kama mchezo wa kamari, bei zinabadilishwa na uvumi, si faida halisi. Elon Musk akipeleka bei juu au chini kwa tweet moja. Wapelelezi wa soko wanawatumia watu wa kawaida kama samaki wadogo. Gharama za kudumu kama kodi, ada za makampuni na usimamizi hula faida yako. Kauli ya Dangote, ninaipenda biashara ninayoiona, kuisikia na kuitengeneza, sio kucheza na graph. Badala ya hisa, matajiri hupiga hatua hizi: kununua kampuni nzima kwa faida yao, kama Strive Masiyiwa kununua Liquid Telecom. Kuwekeza kwenye sekta za ndani kama kilimo, viwanda na mazao zisizoathiriwa na soko la dunia. Kujenga mifuko ya kipekee ya familia yenye mapato ya kila mwezi. Kwa nini? Hisia za soko hazina nafasi kwenye maamuzi ya kimapato. Matajiri wa kweli wanapenda pesa inayotembelea mfuko wao kila siku, biashara halisi kama maduka na utengenezaji bidhaa, mashamba na ukulima wa kisasa, nyumba za kukodisha na maduka. Sababu, mapato ya moja kwa moja yana uaminifu. Unaweza kuuza wakati wowote bila kuathiriwa na soko. Huna msimamizi wa Wall Street anayekula faida yako. Je, wewe utafanya nini? Anzisha biashara ndogo kama uuzaji wa mitumba au kilimo cha mboga. Wekeza kwenye mali thabiti kama ardhi yenye thamani na nyumba za kukodisha. Tengeneza mfuko wa dharura na akiba ya miezi 6. Kumbuka, soko la hisa si lazima, ni chaguo. Utajiri wa kweli unajengwa kwa mikono yako, si kwa kungojea soko. Kama umepata thamani, gusa like, andika maoni, nitajenga kwa biashara, share kwenye family group yako. Jiunge nasi kwa mbinu za kujitegemea kifedha. Kumbuka, kuna njia nyingi za kuwa tajiri. Chagua ile unayoiona na kuitengeneza.